Jamani, tumefika wakati wa buruda na leo mgeni wetu rasmi si mwingine bali ni mtangazaji, mchoraji, mjasiriamali,
Ndio.
mufti, shehe
Brother, kaka, baba.
Baba Ali Masud.
kabisa baba Masoud Kipanya aka
Yes.
Mimi nimemtaja jina lake halisi.
Ali Masud
Ali Masud.
Naam.
Kipanya, karibu sana bwana.
Asante sana. Mambo vipi?
Mambo safi. Mara ya mwisho nadhani tuliongea ndani ya studio, wewe ndio ulikuwa ukinihoji mimi.
Zamu yangu leo.
Karibu sana, karibu sana bwana.
Asante sana.
Tuanzie kwenye ujasiriamali.
Ndio.
Mradi wetu umefikia wapi sasa hivi?
Pazuri sana. Pazuri sana kwa sababu yes, pazuri sana kwa sababu wakati wote kutoka sasa nadhani wiki ijayo tuseme nitakuwa siendeshi gari ambazo nimekuwa nikiendesha.
Mradi wa gari ule. Sasa range linaenda wapi?
Naweka pembeni. Naweka pembeni. Nadhani gari nitakuwa naendesha itakuwa na thamani kubwa kuliko hata Range, kwa maana ya kwamba ni brand ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo kama sehemu ya kupromote kwa kuanzia nitaanza kutumia gari. Nafikiri wiki ijayo.
Wiki ijayo imekamilika kabisa kila kitu.
Kabisa AC ilikuwa na wanamalizia kufunga ni pick up of course, lakini wiki ijayo Mungu akipenda, sisahau kusema inshallah wiki ijayo, kwa sababu tuko kwenye hatua za mwisho.
Inshallah.
Kwa nitakapoanza kuitumia hii ni sehemu ya test. Of course kwa sababu hii ambayo nakwenda kuitumia ni prototype ambayo sisi ndio inakwenda sokoni, lakini ni ya tatu kwa sababu tulizindua ile nyekundu, alafu tukaja tukatengeneza ya pili ya kijani ambayo ilikuwa ni maboresho ya gari nyekundu. Sawa, lakini ya kijani yenyewe pia tukatengeneza hii ya tatu ambayo ni maboresho ya gari ya kijani kwa maana ya size, ya ukubwa wa ile gari, lakini pia ukubwa wa betri, ukubwa wa mota ni mara tatu ya hii gari ya pili. Kwa hiyo nitaanza kuitumia. Yaani ni kwa sababu ni kukamilisha tu baadhi ya vitu na TBS kuwapelekea tena mara ya mwisho na kupata vibali kwa maana ya tuzungumza na RTO nadhani au ndio ZDTO kwa ajili ya kupata ruhusa ya kibali, kwa maana gari inaweza kuingia barabarani na ikatia bima basi.
Kibali.
Kwa hiyo tuko hapo.
Ungekuja mapema tungekuta ulikuwa na mkuu wa traffic alikuwa hapa.
Yes, yes.
Kwa hiyo wiki ijayo tafadhali sana wakati unalitoa gari tungependa utualike na sisi tuje tukushuhudie wakati unalitoa, kwa sababu watu waone ndoto yako kwenye.
Au nililete hapa.
Njoo nalo.
Bila shaka.
Takusupa.
Liko moja, kama yako mawili, moja unaweza kutuachia.
Ziko ambazo tuna gari kama 14 kwenye production line, lakini tuliamua hizi nyingine tuziache kwenye 90% kwa sababu kikubwa ni kutest uwezo wa betri na mota. Kabla hujaagiza mota nyingi na betri nyingi upate uhakika, kwa sababu mwisho wa siku hata viwanda ambavyo tunafanya navyo kazi wanakwambia bana, hii ina uwezo huu huu, lakini mwisho wa siku ni nzuri zaidi kutest.
Yeah.
Sawa, ili kama kuna kasoro usije ukaagiza mzigo mkubwa wa betri au mota alafu ukajikuta huzihitaji hizo, unahitaji za juu yake kidogo, kwa sababu tunacho kikubwa ambacho tunahangaika nacho kwa ajili ya kuwafanya wateja waridhike, wanahitaji kujua akichaji mara moja anakwenda
Kwa muda gani?
Muda gani?
kwa muda gani,
Yeah.
Na umbali gani yani?
umbali gani. Lakini kuna issue ya speed. Sasa unajua speed na moto kubaki kwenye betri ni swala la miinuko, mzigo, uzito. Hata gari ya petroli ukibeba mzigo mzito unatumia mafuta mengi,
Yeah. Yeah.
Hali ya hewa,
na hali ya miinuko, si ndio?
Milima, yeah.
Pia ina maanake unailazimisha, inalazimisha kula mafuta tofauti na tambarare au mteremko.
mteremko.
Yeah.
Kwa hiyo hizi nyingine tukisha hii test ambayo tunakwenda kuifanya ambayo itahusisha kubeba mizigo mizito, lakini pia itahusisha photoshoot ambayo tutaifanya, ndio itakayokupa sasa sisi green light ya kuzimalizia hizi nyingine na kuendelea juu zaidi. Kwa hiyo nadhani kwa heshima ya kasri la Kikeke na Crown kwa ujumla wake, nadhani tutafanya mpango wa kualika, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo tutayapitia ni Nadhani pia ni muhimu nikisema tunatengeneza appointments na CEOs wa benki zote kubwa Tanzania, kwa sababu lengo letu tunatafuta benki ya kufanya nayo kazi, kwa sababu kuna scheme tunataka tuianzishe ya kukopesha. Sasa hatuwezi kukopesha sisi, ni kwamba lazima benki tusaidiane naye. Benki inaweza ikawa inatupa sisi hela za kutengeneza zile gari, alafu wao tunatengeneza mfumo ambao sitaki kutumia neno vijana kwa sababu mtu yoyote anaweza akaingia akafungua akaunti na ile benki husika, akapewa gari, kadi ikabaki benki, akawa anafanya kazi kama mkopo,
Kwa mkopo.
Yeah.
au anaweza akalipa asilimia fulani, unaweza kutoa 10%, si ndio?
Analipa taratibu.
Alafu unafungua akaunti, unapiga kazi asubuhi mpaka jioni, ile hela ya kutwa unakwenda una deposit kwenye benki.
Ile benki. Yeah.
Na sisi tunapokwenda kuzindua huu mfumo, tutazindua pia na app ya Kipanya ambayo unaiita gari kama ambavyo unaita hizi taxi mtandao hizi nyingine. Kwa hiyo kutakuwa kuna tutatengeneza session ya ma CEO wa benki mbalimbali kila siku. Tunasema labda leo tunaenda benki A, CEO wake tunakuwa tumeshaandaa labda na media na kila kitu, ana test, tunataka a test. Shida yetu mtu a test ile gari, aiendeshe, aifeel, alafu tunaambia unavyoendesha gari yako na hii unahisi ni gari au makopokopo.
Alijaribu.
Umeona? Ili tupate benki ambayo tutaingia nayo mkataba kwa ajili ya kukopesha
Haya majaribio yatadumu kwa muda gani?
kwa hizi benki.
Kwa gari hili ambalo litatoka wiki ijayo.
Kwa sababu mimi ndo naanza kuitumia rasmi. Unajua gari ya yes, unajua gari ya pili, gari nyekundu ya kwanza haitembei.
Kwa hiyo utatumia moja kwa moja sasa. Oh.
Sawa? Gari ya pili ndio ambayo sisi inabeba mizigo yetu ya kiwandani. Kwa hiyo unajua kiwanda kiko
Okay.
Kwa hiyo inatumika.
Ununio. Inatumika, I'm telling you. Ikifika time ya lunch wanaingia watu 10, 15 kwenye nyuma kule wanaenda piga msosi. Sawa, kiwanda kiko Ununio, kwa hiyo watu wanakwenda kama tunataka tunahitaji kununua sijui bati, plates, Tegeta, gari na polisi wanaijua. Kwa hiyo swala la kutest kama ni inafanya kazi nadhani tumelimaliza.
Safi sana.
Majaribio yameshamalizika.
Yaani sisi issue hapa ni kwamba hii yani uwezo wa hii mota ya kilowatts 15 na hii betri ya volt 96 amps 210 inatuwekea umeme kwa muda gani baada ya kuchaji?
Naam.
Kitu gani kilikupeleka kwenye magari?
Kwa nini sio baiskeli? Kwa nini usilime?
Lakini pia kwa sababu swali la Kikeke zuri, ukiangalia background yako, vitu unavyovifanya kutoka huko mpaka kwenda kwenye magari, tena magari ya umeme, sio tena ya kununua kutoka nje, ya kutengeneza wewe mwenyewe. Safari hiyo hiyo.
Fikaje? Imepiga pigaje?
Namna hiyo.
Lakini nyinyi watu hawajui, lakini wachoraji ni watu wa kuogopwa sana. Kama umezunguka duniani, nadhani Kikeke umeiona ma artist, yani ulimwengu tangu ulimwengu enzi na enzi, ma artist ndo ambao wanafanya vitu vyote tunavyoviona hivi.
Yeah.
Hii meza unaiona kabla haijatengenezwa ilikuwa design, ilichorwa.
Ilichorwa.
Yeah.
Umeelewa? Hii nyumba ambayo unaiona. Kwa hiyo mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza picha kichwani alafu akaileta mkononi alafu akaiweka kwenye karatasi au tablet, muogope sana, kwa sababu wote tunaweza kutengeneza picha kwenye vichwa. Hapa sasa hivi nikikwambia ufikirie nyumba ya ndoto yako, unaweza ukaijenga, lakini unaweza ukaiweka mkononi, unaweza ukaichora, utanihadithia, utamhadithia mtu anaweza na bado tutamhadithia mchoraji,
Ni ngumu.
Yeah.
si ndio?
Naam.
Architect tena sio mchoraji, actual designer kabisa, kwa sababu maanake kuna anayechora ile muonekano, alafu kuna ambaye anakuja kuweka michoro ya kiufundi, si ndio?
Naam. Yeah, yeah.
Alafu ndio kuna fundi anayetengeneza. Kwa hiyo mchoraji watu hawajui tu, ni watu wa kuogopwa sana, hasa vichwa vyao. Wana wazimu fulani hivi, wana mambo ya fikra zao ziko tofauti. Nilivyowasoma wachoraji na wachoraji wote ambao mimi nawajua, ambao wako hapa na wako na nje. Ukimsoma Leonardo da Vinci, Da Vinci alikuwa ni inventor, alikuwa hachori tu, alikuwa anatengeneza.
Da Vinci.
Umeelewa? Anatengeneza. Kwa hiyo kwa sababu anaunda kichwani, kwa anachokichora anaweza akakitengeneza, ametengeneza, alikuwa anafanya namna hiyo. Kwa hiyo wachoraji ni watu wa Hawatumiki. Yaani ukiona anaishia kuchora hajatumika ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo kuna maeneo mapana sana ambayo anaweza akayafanyia. Ndio maana unaiona safari ya kutoka kwenye kuchora mpaka kuja kwenye gari imekuwa imewezekana. Lakini kingine cha pili ambayo nimeiona kwangu mimi ni kwamba mimi ni pan-Africanist. Yaani ile pan-Africanism ni kitu ambacho mimi kimeniingia. Unaiona Crown, kuna ramani ya Afrika hapa.
Yeah.
Hili ndio bara letu. Lakini hili bara unadhani likoje? Linatazamwaje? Tunatukanwa, limeshapewa majina yote unayojua.
Kweli.
Dark continent, bara jeusi, wajinga, hatuna akili, unanielewa?
No hurry.
Matusi yote.
Lakini unadhani ni kweli sisi ni wajinga? Sisi ilitolewa minyororo mikononi alafu ikaja ikafungwa kwenye akili zetu. Kwa hiyo tukaambiwa hatuwezi. Kwa hiyo tunaishi nayo hiyo hatuwezi. Sasa mimi sikubali hicho kitu. Yaani mimi naamini hivi upumbavu sio tusi, eh?
Hapana.
Hapana.
Kuna wazungu wapumbavu, kuna Waasia wapumbavu, sawa?
Wapo.
Yaani kuna kwenye kila race kuna smart people na watu ambao sio smart. Yaani wako wazungu, ukionyeshwa wewe ukifika ukiambiwa huyu ni homeless.
Hana makazi.
Yaani huwezi kuamini, hana makazi.
Huwezi kuamini kweli.
Huwezi kuamini.
Wanalala barabarani kabisa.
Yuko ovyo. Usifikiri mateja wako kwetu tu. Kwa hiyo watu wenye akili wapo Afrika na wajinga wapo Afrika, na pia na watu wengine wengine. Lakini hao wenzetu walichokifanya walituaminisha kwamba wajinga ni sisi, alafu wao wote ni werevu. Lakini kuna kikundi kidogo sana cha werevu katika wazungu ambacho ndio kimefanya vumbuzi na mambo yote ambayo unayaona leo. Kwa hiyo mimi hasira yangu ni kuwafanya Waafrika waone kwamba inawezekana. Kuna mtu mmoja juzi aliniuliza, sasa competition hii, utakapotoa gari kuna competition itakuwepo. Wachina wataleta magari, ngama mimi nawapenda, waache waje. Kwa sababu gani? Kwanza wanatusaidia kutuchangamsha, lakini kingine sisi hatutokuuzia gari tu. Sisi tunakuuzia emotions, tunakuuzia feelings, tunakuuzia story, tunakuuzia hadithi, tunakuuzia experience. Na experience ambayo tunakuuzia au ile emotions, zile hisia tunazokuuzia ni kwamba kila ukiona gari ya Kipanya KP, nyuma ya Kipanya maanake kuna ustahamilivu, kuna uthubutu, kuna ubishi. Kwa hiyo nataka kuwaambia Waafrika, Watanzania kwamba wazo lolote ulilokuwa nalo linawezekanika. Kama Masudi from nowhere anakuja anafikiria anatengeneza gari, kwa sababu sisi gari tunatengeneza, chassis tunatengeneza wenyewe, panel zote za gari tunatengeneza wenyewe. Tunachokiagiza sisi ni hiyo betri na mota. Of course viwanda vya magari hautengenezi wewe tairi wala rim, unajua, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini kimsingi chassis tunatengeneza wenyewe. Na muda si mrefu tutapata watu ambao betri ile wataanza watatengeneza hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ukiona ukinunua, tunapokuambia ununue gari, tunakwambia nunua hadithi ambayo nyuma yake itakufanya wewe pia uamini kwamba inawezekana.
Inawezekana. Msingi wa swali langu ni kwamba pamoja na ubunifu ambao unayo na wachoraji kama ulivyotuambia, kwa nini ulienda kwenye magari? Kwa nini ulikwenda kwenye nyumba au ndege?
Mimi napenda magari. Napenda magari yani kabisa. Na katika vitu ambavyo ni rahisi watu kuvinunua na kuvimiliki ni gari kuliko nyumba. Hawa ukiwauliza hapa, yani haraka sana atakuwa amemiliki gari kabla ya nyumba. Uongo? Yani kununua gari fulani ni rahisi kuliko nyumba kwa sababu nyingi tu. Kwa sababu gari ni rahisi. Maana yake tunazungumzia milioni 20, 30 unapata gari, si ndio?
Yeah.
15 unapata gari, lakini 15 huwezi kupata nyumba. Kwa hiyo hata kwenye eneo la kibiashara maana yake unaiona gari ni rahisi.
Ili wazo ulilipata wakati gani?
Nalo muda mrefu sana, kwa sababu tangu 2013 wakati nafanya project zangu nyingine, hiyo kitu nilikuwa nayo, lakini mwanzoni nilikuwa nina wasiwasi kama gari nitaruhusiwa, unajua eh? Kwa sababu unasema gari utaniruhusu niingize barabarani?
Umeona? Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nafikiria kutengeneza boti. Mimi napenda sana kutengeneza kwa kutumia fiber. Fiber naijua. Kwa hiyo nilikuwa natamani kutengeneza boti. Sasa mnajua watu kibao anachukua mti anauchonga mtumbu unaingia baharini, hakuna masharti mengi.
Baharini, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mwanzo, kwa hiyo ikawa ni gari boti. Gari boti. Kwa hiyo kuna wakati ikawa hiyo 13, 14, 15 boti gari, 16, 17 boti gari, mpaka nikasema no, gari. I'll go for gari. Nitaenda kabisa kutengeneza gari. Kwa hiyo 2019 ndio nikasajili kampuni, alafu 20 nikatengeneza timu.
Ulikuwa umeshalichora wakati huo?
Yes, kwa sababu nilitumia 3D, mimi nafanya mwenyewe kila kitu. Kwa hiyo nilichora kwa 3D gari, nakumbuka kabisa.
Na gari lako umelichora, unda kwa kitu gani? Yani kwa what is behind? Yani ulikuwa unafikiria nini kulitengeneza lile gari? Manake ukitizama makampuni makubwa labda Mercedes watakwambia lilitengenezwa na likapewa jina la yule mama au
Ndio. Kipanya.
Aha.
Sababu KP ni kipanya na gari ni make ni KP. Model hii tunaitoa ni A72, A72. Kwa hiyo ni kipanya. Na hata ukiona of course sasa hivi hii ya tatu size yake ni size kama ya Suzuki Carry, lakini ya mwanzo ilikuwa ndogo zaidi kama kipanya kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kipanya.
Ah.
Nakumbuka wakati unatangaza ile gari yako ya kwanza, nilikuwa kwenye kikundi fulani cha watu kule Dodoma. Wote walikuwa wanabishana kwamba huyu hajatengeneza yeye kweli. Na hata kama ametengeneza basi amechukua labda material kutoka material ambayo yamekuwa tayari sehemu moja, akaunganisha akatengeneza cha kwake.
Kaunganisha.
Na nadhani idadi kubwa ya watu mpaka sasa hivi hawaamini kama ni wewe kweli unaanza from the scratch mpaka kitu kinakuwa.
Ile ya kwanza tulitengeneza. Unaelewa?
Kamili.
Nakuelewa. Na ni kwa sababu ya, unajua sisi sio wa kwanza. Nikisema sisi kwa maana KP Motors sio wa kwanza kutengeneza gari ndani kwenye historia ya Tanzania. Mmeona watu wengi, huyu ameonekana ametengeneza gari, media imemfuata, imemhoji, amekwenda kwenye maonesho, si ndio?
Hata chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna muda.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamefanya hivyo, watu wengi wanafanya. Ila tulichokifanya sisi ambacho nadhani pia watu wengi sana kimewachanganya ni ile finishing. Umeelewa eh? Yaani na ni kitu ambacho mimi nilikuwa nimetumia hela na muda kuhakikisha tunafika kwenye ile level.
Viwango vya juu.
Yes. Umeelewa eh? Kwa sababu mkirudi nyuma, unajua hata Toyota ya kwanza ukiiona wewe unasema hivi hawa kweli gari gani hawa?
Hii gari gani?
Sasa sisi, mimi huwa natumia maneno ambayo nasema ni kwamba unaiona hii 2024 hii ni zamani ya 2070, kwa maana ya kwamba ikifika 2070, 2024 itakuwa ni miaka 50 iliyopita, si ndio?
Yeah. Zamani kweli kweli.
Kwa Masudi bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo mimi niko siku ya kwanza ya Toyota au mwaka wa kwanza wa Toyota au mwaka wa kwanza wa Ford na kila kitu, lakini tuna advantage kubwa sana. Advantage ambayo tunayo ni advantage ambayo hata Elon Musk alikuwa ameipata. Yani wakati Toyota anaanza au Ford, kina Henry Ford na wengineo, teknolojia haikuwa hivi. Umeelewa?
Yeah.
Yani leo sisi tuna unaweza kutumia ile CAD kwa maana ya kwamba ile 3D design unafanya mambo yako mengi, tumeenda kwenye umeme moja kwa moja, tuna mashine za kushape bati upate ile unayotaka, lakini walipoanza ilikuwa ni ngumu.
Ngumu
Sasa tulipambana sana kuifikia ile quality ile, na kweli tulipoiweka gari pale Mlimani City, unajua watu walikuwa wanakuja wanaigusa
yenyewe hii. Hauna mabonde huko.
wana feel na wanasema, au umeipataje hii? Na ni kweli, unajua ni mikono, sio mashine. Yaani kabisa ni mikono. Kama shape imekaa hivi, kuna inaichora na kwenda nakaa na mafundi wangu, anakwenda anapeleka, naambia sio, rudia, kama sio nyuzi 90 naambia anza upya. Umeona? Kwa hiyo ile watu wengi ile finishing ili na watashangaa zaidi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, watashangaa sana. Kwa mfano leo nilikuwa namalizia kutengeneza door panels. Unajua kwenye gari mlango kuna makava. Umeona? Ndio nilikuwa na design. Nilishamaliza ku design dashboard.
Ambayo mimi mwenyewe pia nikitazama nasema bwana,
Hapa penyewe.
Unajikubali mwenyewe.
Najigonga hapa nasema halo. Lakini hiyo unaiona mpaka unajigonga hapa ushatengeneza 15 ambazo umezikataa.
Yeah, safari hiyo.
Yes.
Wakati unafikiria kutengeneza hili gari, ulifikiria kwenda moja kwa moja kwenye umeme au mwanzoni ulifikiria ungeanza kwenye petroli labda na mafuta ya diesel?
Huwezi amini, tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020, miaka 4 iliyopita, eh?
Yeah.
Unajua muda unaenda.
Sana.
Sana I say.
Tarehe 18 mwezi wa 7, yani siku zimesalia siku 8 ili itimie mwaka wa 4 kamili.
Kadhaa leo tarehe 10
Maana yake ni 20, 21, 22, 23, 24. Tarehe 18 ndio siku ambayo pale walishamaliza wa staff wangu kukamilisha ile workshop kuitengeneza. Sawa. Ndio tumeingiza welding machine moja, kuna meza. Yani ilikuwa ni sehemu safi, unajua, yani safi kwa maana ya kwamba hamna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kulikuwa kuna welder kwa maana ya mtu anayechomelea, fundi wa kuchomea mmoja, kuna fundi tena, fundi rangi hakuwepo. Tulikuwa tuko watu wa, niko mimi na msimamizi wangu na mtu wa welding. Kwa hiyo nilipofungua kompyuta nikamwambia, he, tunatengeneza hii gari. Tukataka kwa kwanza tulianza kutumia kutengeneza model ya mabox kwa ajili ya kupata yani muonekano utakavyokuwa. Alafu tukaenda moja kwa moja kwenye bati. Wakati nafanya hivyo, kujibu swali lako, nilikuwa najua natengeneza gari. Sikuwa najua natengeneza gari ya umeme au maji.
Ya umeme.
Kuna mtu mmoja anaitwa Jafet Konzo, anaishi China, Tanzania. Miaka mingi anaishi kule. Nikakutana naye siku moja Palm Village pale, nikamwambia bana, sisi tumeanza kutengeneza gari. Nikamwambia bwana, hivi unaonaje? Twende na petroli, diesel au umeme? Akaniambia nenda kwenye umeme. Simsahau yule jamaa. Umeme.
Moja kwa moja na manake ndo makampuni yote ya magari duniani sasa yanawekeza kwenye
Moja kwa moja. Yes.
Yanakimbilia huko.
umeme.
Yes.
Yeah.
Na nikwambie ni gari ambazo ni gari tamu sana.
Yanaelekea huko.
Mimi nikwambie hiyo ya pili ambayo tunaitumia kimya.
Sasa mimi, wewe unapenda magari na magari ambayo unajua umekuwa ukiendesha yana engine kubwa, yanatoa sauti. Unaenda kwenye gari la umeme linatembea kimya kimya. Unaona kama kuna kitu una.
Haukosi. Yani raha sana. Yani raha kwa sababu ukiwasha hujui kama umeiwasha.
Mtu wa kwanza kumwambia kwamba mimi nina wazo la kutengeneza gari alikuwa nani na alipokeaje?
Hivi nani alikuwa? Ni watu wa timu yangu. Ni watu wa timu yangu. Uliangalia Maisha Plus?
Yeah, mimi niliangalia.
Yule babu yule. Yule babu ndio supervisor wangu, ndio mtu ambaye yani kwenye Maisha Plus namtumia, lakini tulipokuja huku ni yuko na mimi yani kwenye project zangu zote.
Ah, okay. Nice. Safi kabisa.
Sasa katika watu ambao wananiamini ni yule mzee.
Ni babu.
Nikamwambia yes, twende. Umeelewa? Kwa sababu pia unahitaji watu wa kuko. Lakini wengi hawaamini.
Yeah.
Wanakuwa na kichaa.
Kuna watu wamekubeza. Kuna watu walikubeza.
Mpaka sasa hivi.
Tena wengine walikuwa waziwazi kabisa kwenye event kabisa.
Kuna mtu mmoja sijui kwa nini siku save ile post ya Facebook tulipozindua ile gari ya kwanza. Aliandika waraka
No.
na akaandika akasema kabisa, wewe unawaongopea watu, unatengeneza vitu
Na ukumbuka uli trend pia kwenye Twitter by the way.
vitakavyokwenda. Asa acha Twitter, yule jamaa Facebook kabisa.
Yaani ujumbe wako ulitoka Facebook ukaletwa Twitter. Watu wali screenshot
Inawezekana?
Yeah.
hiyo.
I say na sijui nitaupata wapi yule.
Yaani shida ni kuupata, lakini ulikujaga ulitrend.
Aliandika kabisa akasema nadhani yeye aliwahi kujaribu kitu kama hicho.
Aliwahi kujaribu kutengeneza gari.
Nadhani akasema kitu haiwezekani, hizo moto ulibeti unazoweka sijui umechukua nini nini nini. Yaani alizungumza. Kama huna moyo wa kijasiri unaacha, unatafuta biashara nyingine yote unafanya. Lakini mimi nilitazama ile post yake nikasema huyu wa watu wazuri sana. Wanahitajika sana watu kama wale. Bahati mbaya wanaweza wakakufikisha kwenye njia panda ya aidha ukapanda ukaacha kabisa.
Ukashuka. Yeah.
Huyo jamaa alisema na yeye aliamini haiwezekani, lakini alikuwa hajui mimi naangalia wapi. Alikuwa hajui mimi niko tayari kwa kiasi gani. Alikuwa hajui mimi niko tayari kutumia fedha nyingi kiasi gani kuhakikisha hiki kitu. Kwa sababu gani? Hawa wanaoweza wanawezaje?
Ah.
Unajua kitu mimi kinaniumiza kichwa sana. Mimi ninapofanya training za vijana, mara nyingi wanakwenda kufanya trainings, nikiwa nafundisha nawaambia huyu mtu ambaye ametengeneza hii simu ya mkononi ambayo wewe unaongea na bi mkubwa, mama nyumbani au mtu yoyote kama yuko hapa.
Mm. Mm.
Na hiyo kuongea na mtu kama yuko hapa imeshapitwa na wakati, si ndio? Leo mnaona, unamuona, si ndio?
Unamuona kabisa.
Unamuona, yeah.
Leo hii ni kompyuta. Hawa watu ni watu kama sisi. Mimi naomba hiyo ieleweke.
Mm.
Hawa watu ni wana miguu miwili, wana mikono miwili, wana macho. Hawa watu ni kama sisi. Na usifikiri hawa watu walianza tu boom ikiwezekana, wamefeli mara nyingi sana.
Unahisi kwa nini jamii zetu zina watu wengi ambao ni waoga kwenye kuthubutu?
Tumeaminishwa hatuwezi.
Hapo tu?
Yes.
Ndio hiyo minyororo ya kichwa tu.
Kwani minyororo ya kichwa.
Minyororo ya kichwa.
Una mtoto?
Hapana.
Basi huwezi kufa. Lakini najua watoto wa ndugu zako unawaona.
Mm.
Nimekuuliza una mtoto kwa sababu mtoto mdogo anapotoka kwenye stage yoyote ile, anapotaka kwenda kwenye stage nyingine huwa anakosea.
Yeah. Hasa anayetambaa yule kwenda kwenye kutembea pale.
Tena kwa sababu kutambaa ni rahisi kusota. Kusimama dede, mnaijua kwa sisi Kiswahili.
Mm. Mm.
Tena kuna wimbo kasimama peke yake, unajua?
Mm.
Unamhamasisha.
Yes, yule anasimama kwa sababu tunamfanya aamini kwamba unaweza. Kama unataka kufanya mfano, tumchukue mtoto, alafu kila akitaka kusimama tumwambie no, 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 utaumia. I'm telling you, anaweza akafika miaka 6 hatembei. Kwa sababu tunamwaminisha hiyo ni hatari, haiwezekani.
Hawezi.
Kwa sisi tumeaminishwa hatuwezi.
Ikajijenga kwenye akili.
Kwa hiyo anachokisema Masudi ni kwamba kama wewe ni mzazi, ni mlezi, anza kumtengenezea mazingira mwanao kutoka kwenye level ya chini kabisa ya familia hata kabla hajafika shuleni.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Lakini hata mtu yeyote, hata mtu mzima
Hata mtu mzima
Mm.
kuangalia kitu na kusema anataka kudiriki kufanya kitu fulani, ukishapata ule wasiwasi kichwani kwamba siwezi, huwezi kufanya.
ufanye.
Huwezi kufanya.
Unatakiwa ujiaminishe kwamba naweza kufanikisha. Ulienda kujifunza, ulifanya masomo yoyote ya kujifunza jinsi ya kutengeneza gari?
Wala huhitaji masomo. Ni kuamini kwamba unaweza. Alafu vinginevyo ndo vinakuja. Yaani kinachoanza ni kuamua nataka kufanya kitu fulani. Mambo ya kuja sasa kuiboresha, kwa sababu amini usiamini, gari yetu sisi inayotoka hii next week A72, mimi na panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, pakiwa na uhai na afya, gari itakayotoka miaka 5 itakayokuja si sawa na hii, kwa sababu kila siku kuna makosa mnayoyafanya, kuna kujifunza.
A72.
Unaona, kwa hiyo shule ya kwanza ni ile. Kwa mimi ukiniuliza shule gani nyingine nahitaji kwenye kutengeneza gari, kwa sababu gari ile naitengenezaje? Ni kwamba eneo la watu ambao, eneo la umeme unawachukua watu wa umeme. Unaona? Eneo la welding unachukua watu ambao wanafanya welding.
Mta welding.
Eneo la spray painting unawachukua watu ambao wanafanya spray painting. Umeelewa? Kwa maana yake ni kwamba wewe una coordinate, una ratibu. Lakini wakati huo lazima ile idara ya ubora iwe kwako. Kwa sababu wewe ndio unayetaka, wewe ndio unayejua, wewe ndio mwenye wazo.
Wewe ndio unaisimamia hiyo.
Ubora asiuangalie mtu mwingine pale mwanzoni. Sawa. Baadaye utakuja kuleta watu ambao watapita kwenye nyayo zako kwamba hiki ndicho tunachokitaka, kaeni hapa. Kwa sababu huwezi ukasimamia kila siku. Hata ukiondoka watakuja. Kwa hiyo leo unapowaona makampuni makubwa ya magari ni kwamba ni ile culture wameibeba, quality wanataka, ubunifu, ndio vitu vinaendelea. Yes.
Kwa hujapata hata nafasi ya kwenda kutembelea kiwanda kingine chochote cha magari duniani?
Nimetembelea mimi mwezi wa mwaka huu, ni mwaka huu nadhani mwezi wa kwanza wa 12 nilikuwa Tokyo. Tokyo, unajua Toyota wana museum yao, wana university. Sawa. Yani achana na kiwanda, wana chuo kikuu ambacho ni kwa ajili ya Toyota. Wana Toyota City.
Wana hiyo museum ambayo inakuonyesha from day one Toyota mwenyewe, maana sio Toyota, unajua mwenyewe ni Toyota. Mtoto wake ndo akaja, na mwenyewe hakuanza na magari, alianza na mashine za kufuma fabrics, vitambaa hivi.
Kaibadilisha.
Unaona, alikuwa anatengeneza mashine zile. Mtoto wake alipokuja ndo akaja akaongeza nguvu ya mpaka wakaja wakaingia kwenye magari. Kwa hiyo natembelea, lakini pia naangalia sana. Yaani mimi ukipiga simu nyumbani kwangu alafu ulize huyu mzee anaangalia nini, atakwambia da, huyu akikaa kwenye TV ni magari. Kwa hiyo naangalia documentary za namna magari yanavyotengenezwa, naangalia mashine ambazo ni kubwa sana za kidunia, naangalia kwa ajili ya kupata hamasa ile. Na kwa mfano kipindi hiki chote nimekuwa nikiangalia sana namna Rolls Royce zinavyotengenezwa, kwa sababu wanatumia sana mikono kwenye kutengeneza ndani. Ile interior design, unajua, yani namna ambavyo ile mbao wanavyoicraft taratibu, wanavyoiweka ikawa sawa, wanavyoipolish ile, yani ni mikono. Sasa kwa artist unajua ndo nyumbani kwetu pale. Kwa hiyo ile kitu inakufanya, kwa sababu huku sisi mwanzoni lazima tutengeneze kitu ambacho kila ukiangalia unasema ndio katengeneza Masudi, lakini nzuri. Unajua eh?
Yep.
Bwana mimi naendesha gari kama hii. Yaani usitengeneze uchafu. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia vitu kama hivyo unajifunza. Kwa mfano kama Rolls Royce wao na sera yao ni kwamba hawaendi kwa kasi ya gari, lakini wanataka ubora wa hali ya juu kabisa wa ndani, na nafikiri luxury kabisa, na nafikiri katika magari ambayo hayaingizi sauti yale ni soundproof wanasema ni Rolls Royce.
Big time. Luxury. Luxury. Yes. Hata tairi ya sauti ya tairi huisikii.
Huisikii. Wewe unalenga wapi hasa katika KP?
Na tunalenga soko letu kwa maana ya soko.
Kwa maana ya gari lako, kasi, hiyo luxury unaosema.
Gari upekee ule.
Of course muonekano, kwa sababu tuna kazi kubwa sana ya kuwathibitishia Waafrika na Watanzania kwamba hii ni gari. Umeelewa? Kwa hiyo na uwezo ukawakasirikia kwa walichokizoea. Yani lazima, yani hautakiwi kuwashusha waje kwako. Unatakiwa utoke uende pale walipo, ambapo wamezoea Toyota, wamezoea Nissan, wamezoea Mercedes Benz, unaelewa? Kwa hiyo unakwenda kukaa kwenye level ile. Kwa hiyo ni mseto wa vitu vingi sana. Ningesema mseto wa vitu vingi kwa maana ya kwamba luxury kidogo iwepo, kwa maana ya kwamba mtu akikaa anasema okay, yeah, unanielewa, steering iko imekaa vizuri, dashboard iko vizuri, unanielewa, roof iko vizuri. Kwa hiyo luxury unaifuata. Pamoja na kwamba hii ni gari ya mizigo, itakuwa rough rough sijui na nini, lakini sisi tunataka ifike kipindi mtu anasema mimi bwana isibebe mizigo na kwenda kazini na hii gari. Kwa hiyo luxury yani unaifuata kwa sababu ya kupata vile viwango, sawa, kwa sababu wenzetu ndio maisha yao. Hata ukiangalia tu Toyota IST haifanani na Rolls Royce, lakini ndani iko comfortable. Sasa unatakiwa ufike kiwango kile. Kwa hiyo luxury hiyo, speed kwa gari ya mizigo sio sana, lakini uwezo, kwa mfano sisi gari yetu gear ratio ile wametuwekea katika mfumo ambao ina power sana. Hiyo gari ya pili, hiyo ya kijani, acha inaweza ikabeba mzigo mkakimbia hapa.
Tani ngapi?
Ni tani moja kwa maana ya, kwa sababu unajua hizi gari lazima ziwe na kiwango kulingana na size yake. Yaani huwezi ukabeba mzigo wa Kenta kwenye gari, kwenye Suzuki Carry. Lakini huku unajua Waafrika wanaweza, kama unavyoona bodaboda, inaweza ikabeba mpaka abiria 4 5. Sawa? Lakini of course life, uhai wa ile gari pia wa ile pikipiki unaharibu.
Unaua.
Kwa hiyo tunaweka ni, yani sisi tunaweka standard ni tani moja. Lakini zinapotokea dharura mzigo ukazidi haina tatizo. Lakini mlima wowote inapanda.
Yeah. Ndio tukaifanyia mazoezi nani? Ule mlima wa wapi? Sekenke au Kitonga, tuipandishe.
Mimi naomba nikuhamishe kidogo, turudi kwenye sanaa yako ya uchoraji ambayo watu wengi tumekujua nayo tangu na tangu. Kabla sijakuuliza utofauti wa kipindi hiki na kwa maana tangu Tanzania imebadilisha rais na kipindi kile kabla hajabadilisha rais, namna yako ya uchoraji, sanaa yako ilikuwa inakuletea mushkeli kiwango gani? Kwa sababu tunakumbuka kipindi kile kuna kipindi hadi ulitaka uitwe polisi na sasa hivi utofauti upoje? Kwanza tuanzie hapo.
Swali zuri gumu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi hawaelewi. Tatizo sio rais. Tatizo ni wanaomzunguka rais. Umeelewa? Kwa sababu kumbuka watu ni wale wale. Umeelewa?
Naam.
Unapozungumzia mfumo wa usalama wa nchi, mfumo wa mambo yanavyokwenda, anatoka rais, anakuja rais mwingine, lakini unakuta mambo mengine mengi ni yale yale. Hata akiondoka IGP, lakini polisi ni wale, unakuta mtu ana miaka 20, 15 yuko kazini. Kwa hiyo watu ni wale wale, mambo ni yale yale na fikra ni zile zile. Utofauti unakuja tu kidogo kwa namna ambayo unaona kwenye utu unaouona kwenye, sasa nikitumia neno utu naweza nisieleweke, lakini uelewa ambao unauona kwa rais wa sasa ni tofauti kidogo. Umeona? Uelewa kwenye mambo mengi, mambo yote. Yaani nikisema uelewa, namna anavyoyachukulia mambo. Umeelewa? Kwa hiyo pia inasaidia kupoza hata hawa wengine wa chini. Yaani mtu ambaye anakuambia mkitaka kuandamana, andamaneni, si tutawapa polisi. Umeelewa? Ujue hata we wa hapo ukiwa ukitaka kuwa mkali unapoa. Umeona, unasema okay. Umeelewa vizuri?
Yep.
Kwa hiyo namna anavyoyachukulia mambo anasababisha pia kuna kurelax kidogo. Yaani watu watendaji wana okay, sio issue sana. Umeelewa? Kwamba tukaneni, yani unanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Nadhani unanielewa.
Kabisa.
Ambayo haikuwa hivyo.
Hivyo hivyo ya mwanzoni.
Mwanzo.
Yes.
Nani katuni zako nyingi zikichorwa na mara nyingi zikiingia kwenye mitandao ya kijamii, kuna wakati watu wanaanza kujadiliana kusema Masudi anamaanisha nini. Najua hiyo ni sanaa, lakini wakati mwingine hudhani labda pengine maana ambayo hasa unayoitoa haifiki.
Ujumbe ule haufiki.
Ujumbe haufiki.
Hadi unatamani kujibu pale kwenye replies lakini una
Watu wanaanza D2, mimi nimeelewa kama umesoma Cuba.
Cuba.
Oh,
Na ile si najua msingi wa swali lako ni kwamba unataka baada ya muda nianze kuzielezea.
sitaki. Mimi katika vitu ninavyoviheshimu ni sanaa.
Kwa sababu ile ndani yake imebeba fasihi. Unajua ni sanaa ambayo hivi ni fasihi iliyobeba sanaa au sanaa iliyobeba fasihi? Ni sanaa iliyobeba fasihi.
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 Yes, kwa hiyo ina message ipo ambayo mimi nimeilenga, lakini namna ambavyo mnavyohangaika kutafuta kuielewa, mimi ndio message kubwa ninayotaka kuifikisha kwa watu, kwa sababu lengo langu kubwa mimi ni zaidi ya message ya ile katuni. Message ipo na kuna watu mara nyingi wanainasa, sawa, lakini lengo langu mimi ni kusaidiana kufikiri. Mimi napenda sana kuwafikirisha watu, kwa sababu mara nyingi nikifanya interview nawaambia watu, taifa la watu wasiotaka kufikiri, kwa sababu sio swala la wasiokuwa na uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri watu wanao, lakini hawataki kufikiri. Umeelewa? Kwa sababu nyingi tu. Umeelewa? Kwa sababu ya vitu taka vitu vyepesi vyepesi. Ni hatari sana.
Kulishwa na kutafuniwa na
Ni hatari sana kwa mustakabali wa taifa, kwa sababu kuna wakati tulipofanya Maisha Plus, nadhani ya pili, ya tatu, ya nne, tulikuwa tuna kauli mbiu kwenye kila season. Kuna season tulikuwa tuliweka msemo wa Kiingereza unasema, the end of your thinking capacity is the beginning of your problems. Yani mwisho wa uwezo wako wa kufikiri ndio mwanzo wa matatizo yako.
Watu wengi wanaopata matatizo duniani ni kwa sababu hawataki kufikiri. Kwa sababu binadamu, unajua kichwa chako ni toolbox. Box la spana. Nyinyi kina mama hamjui sana. Box la spana.
Siku hizi
Wanajua eh? Wanajua. Yaani box la spana ni nazungumzia kwa taaluma yoyote ile, anaweza kawa fundi magari, fundi baiskeli, fundi ni, lakini ana tools, ana zana zake za kazi. Kwa hiyo kichwa cha binadamu ni box la spana ambalo anapozaliwa linakuwa tupu.
Yeah.
Alafu anavyokuwa spana moja moja inawekwa. Sawa. Spana moja moja tofauti tofauti. Lengo la lile box la spana ni kwamba unakwenda kukutana na matatizo. Sawa. Utatuzi wa matatizo utapatikana kupitia box hili ambalo lina spana. Sawa. Kwa hiyo inafika kipindi huyu mtu akiwa mtu mzima box lake limekamilika. Ana spana zote. Kila binadamu ana spana zote kichwani. Sasa nani anatumia nyundo tu? Nani anatumia spana gani? Nani anatumia spana nyingi zaidi? Ndo utofauti unapokuja pale. Kuna mtu anatumia spana moja tu bisi bisi na nyundo kwenye kila
Kwa kila tatizo.
Kwa kila tatizo.
tatizo. Umeelewa? Sasa watu wangapi wanatumia, unatumia spana ngapi? Ukitumia spana nyingi zaidi, kila tatizo litakalokuja, yani likija tatizo unasema ah, wewe nawe unaingia kwenye box lako ambayo ndio akili yako ambayo umepewa uwezo wa kufikiria.
Yeah.
Kwa hiyo unalichukua jambo, unalifanyia analysis, unalitazama, unasema ah, na hii inahusisha kila kitu, kuanzia mahusiano yako na mwenzio kwa maana ya mke mume, mahusiano yako na watoto wako, mahusiano yako kazini, shida zako, kazi zako, biashara zako, umeelewa, namna ya kupanda yote, kila kitu kimewekwa hapa.
Sawa. Jamani, muda umetupa mkono. Sasa niseme nini? Niwashukuru sana waliosimamia kipindi hiki.
Hakuna hata sekunde moja.
Hakuna hata sekunde moja. Niwashukuru sana Masoud kwa kusema kweli kuja.
Asante.
Kuna swali ambalo watu wengi wanataka nikuulize, lakini sasa muda umeisha.
Japo anaweza kujibu kiufupi.
Nitawajibu nikifika nyumbani.
Naomba ujibu kwa katuni. Asante sana jamani kwa nasi. Nashukuru sana Mwana Masoud, Sarakiki asante, Temidayo, Makrina, Matias na timu nzima ya Kasri la Kikeke, tukiongozwa na DJ Nahi leo.
Shukrani.
Washa YouTube yako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.